Hello, habari. Kwa majina mimi naitwa Dr. Merry, ni mtafiti wa miti pamoja na mtabibu wa tiba asili. Karibu sana katika video hii ambapo naenda kukufundisha mambo mazuri, mambo ambayo utayafurahia na utayapenda zaidi kwa siku ya leo. Lakini kabla sijaenda kukufundisha nini katika video hii, na kuomba subscribe, share video hii na wengine waweze kupata elimu hii nzuri. Na pia tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo tumeweza kuonana katika madarasa haya. Mpendwa mtazamaji wa chaneli yangu, karibu sana. Naenda kukufundisha kitu kikubwa, kitu ambacho ukikisikia leo hautakisikia tena, na ukikipata basi kitakuwa ni mkombozi wa maisha yako. Mpendwa mtazamaji, watu wengi wanalalamika katika biashara zao, watu wengi wanahangaika kutafuta dawa, watu wanahangaika kuumiza kichwa, lakini watu wengi wanasahau kujitakasa. Watu wengi wanasahau, kabla hujaanza kufungua biashara yako, hakikisha mwili wako ni msafi. Hakikisha wewe unaenda kufungua hiyo biashara, je, umejiweka vipi katika wateja wako ambao unaenda kukutana nao? Na je, mwili wako ni msafi au mwili wako bado ni mchafu? Basi video hii inaenda kukuokoa na kukusaidia changamoto zako. Kama kawaida, tupo kwa ajili ya kuinuana katika biashara, lakini leo naenda kukuambia kitu kimoja ambacho kitakuokolea biashara yako. Wewe ambao unahangaika kuchukua pesa za mkopo unaweka katika biashara na hupati wateja. Wewe ambaye kila siku unakopa bidhaa, unaenda sokoni unaleta bidhaa zinaoza, na hupati matokeo. Niko hapa kukufundisha namna ya kuvuta wateja. Wateja hao unawavuta vipi? Wateja hao watakujaje kwako bila kuwa na mvuto? Je, mvuto huu unaupataje? Huu hapa ni mvuto wa biashara. Unavyoviona hivi vijiti vinne, hivi vijiti ni vya mvuto wa biashara. Kwa hivyo vijiti hivi vina uwezo wa kuvutia watu katika biashara yako. Pale ambapo unaweka pesa zako, unaweka katika drawer, unaweka katika pochi, unaweka sehemu ambayo unahifadhi pesa zako, hakikisha uwe na kijiti hiki cha kuvuta pesa na kuvuta watu. Pia hiki kijiti sio tu kuweka katika pochi, hapana. Hiki kijiti unaweza kuweka katika mlango wako juu au katika kizingiti cha mlango wako, ukakichomeka, ukanuia na kikakuvutia watu. Hiki kijiti ni mkusanya watu. Hata ukiweka nyumbani kwako utapata wageni wengi. Hiki kijiti ni mkusanya wageni. Mkusanya wageni huyu ukiwa naye popote utakimbiliwa na watu, sio tu katika biashara. Popote unapoenda uwe na kijiti hiki mkusanya watu na wageni. Huyu kijiti anaitwa mkusanya wageni. Kwa hivyo hiki kijiti kitakufanyia maajabu makubwa sana, lakini hiki kijiti kina masharti yake. Kila Ijumaa unatakiwa ukifukize na udi. Hiki kijiti kila Ijumaa unatakiwa ukifukize na udi. Hiki kijiti kinaongeza nguvu na kinalindwa. Kwa hivyo unatakiwa kila Ijumaa ufukize na udi. Udi ambao utatumia, unaweza ukatumia udi dua au unaweza ukatumia udi wa udi maka, ule udi ambao ni wa kuamsha mizimu na viumbe wazuri. Udi zote ambazo zinanukia vizuri ni udi ambazo zinaita viumbe kwa ajili ya kukaribia kwako na kukulinda, kukuprotect na kukuvutia watu. Kwa hivyo hiki kijiti unachokiona kitakufanyia maajabu makubwa sana.
Kama endapo wewe umehangaika katika biashara yako miaka nenda rudi, hauna kijiti kwenye biashara yako, huweki kitu chochote, basi hakikisha uwe na kijiti kama hiki, mkusanya watu na mkusanya wateja. Hiki kinaitwa mkusanya watu, hiki kinaitwa mkusanya wageni. Nyumbani kwako usikikose, katika biashara yako usikikose. Mimi naitwa Dr. Merry. Hiki kijiti utaweza kukipata kwangu na nitakuhudumia popote ulipo. Na pia natoa huduma nyingi za tiba na dawa za kutapisha uchawi na dawa za mvuto, kusafisha nyota na dawa za kupandishwa cheo na dawa nyingi sana ambazo nazitoa nje ya hiki kijiti. Lakini leo niko kwa ajili ya kuonyesha kijiti ambacho kitakufanya wewe ujulikane, wewe uonekane kanisani, uonekane kwenye vikundi, kazini, popote unapopita ukimbiliwe na watu. Kinakusanya watu sana hiki kijiti, sio cha masiara. Kwa hivyo hakikisha usikikose katika shughuli zako zote unapozunguka. Ni kidogo lakini kina maajabu makubwa mno. Unavyokiona ni kidogo lakini kina maajabu makubwa mno. Mpendwa mtazamaji wa video hii, na kuomba usubscribe, share video hii na wengine waweze kupata elimu hii nzuri ambayo na wewe umeipata. Basi tutaweza kusaidia watu wengi katika changamoto zao. Lakini pia mpendwa mtazamaji, unaweza ukatoa maoni yako kwa hiki ambacho nimekufundisha hapa, uliza chochote, na pia ulike video hii kama umeipenda. Kingine mpendwa mtazamaji, ukiwa unahitaji tiba asili na tiba yoyote katika ulimwengu wa kiroho, basi utaweza kunitafuta. Nitakuwekea mawasiliano hapo chini ya hii video na utaweza kuyachukua mawasiliano. Na pia tunafanya nyungu kila Ijumaa. Kila Ijumaa tunafanya nyungu ya kusafisha nyota na kuongeza mvuto. Nyungu safi, tunaita ni nyungu safi ya kusafisha mwili na nyota. Kila Ijumaa tunafanya nyungu. Kwa hivyo karibu sana tukufanyie nyungu yako uweze kufurahia maisha na uweze kuonekana katika jamii, kuepusha changamoto katika ulimwengu wa kiroho na kujiandaa kila siku ukiwa msafi. Nakushukuru sana kutazama video hii. Mimi naitwa Dr. Merry. Tutaonana katika video nyingine na asante sana.